Mtazamaji wa Huwa TV, ni matumaini yangu kwamba hujambo na umeamka salama kabisa asubuhi ya leo ya Jumapili ya Mei 10 mwaka 2020. Tukatazame kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya nyumbani Tanzania ambayo imeandikwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Tutaangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma ambazo hizi za nyuma ni mahususi kwa kuandika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Anthony Komba. Habari kubwa ambayo imejitokeza karibu katika kila gazeti la leo ni kuhusiana na dawa ya Madagascar, lakini pia ile ya Nimri. Sasa Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe limeandika habari kubwa kabisa, inasema kumekucha Chadema, kikao cha kamati kuu chafanyika, chaibua hofu ya kuchukuliwa hatua wabunge wanaoingia bungeni. Rwakatare ajitokeza asema hajampindua Mbowe, asema wapo tayari kuitwa na kuhojiwa ili waeleze ukweli wa tukio hilo. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. WHO yatahadharisha programu ya kujipima korona kwa simu. Ukurasa wa 20 unaipata habari hiyo kwa undani wake. Utafiti zaidi kufanywa kwa dawa ya korona ya Madagascar Nimri. Profesa Kabudi asema hawakupewa dawa ya kugawa kwa wananchi, lengo ni kufanya utafiti zaidi. Mganga mkuu wa serikali asema utafiti utachukua miezi 6, utajumuisha pia dawa ya Nimri na nyingine. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. Ubunge wa Mwambe wazua mtanziko. Nimekamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe laandika habari kubwa kabisa, dawa ya Madagascar kutumika baada ya utafiti. Katika habari picha hapa namuona waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi akionyesha maboksi yenye dawa ya msaada kutoka Madagascar inayodaiwa kutibu na kukinga virusi vya korona katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere. Taarifa nyingine nasema tiketi za mabasi sasa kwa mtandao, sukari sasa ni kizungumkuti, mama mzazi wa ganga wawili mbaroni kwa kumtoa mtoto kafara ya utajiri. Sukari sasa ni kizungumkuti. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa nikamate gazeti la Mwananchi lenyewe habari kubwa zaidi yaandikwa hapa, mapya dawa kutoka Madagascar sasa kusubiri uchunguzi wa kisayansi kubaini ubora na usalama wake. Katika habari picha hapa anaonekana waziri wa mambo ya nje ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi akionyesha maboksi yenye sampuli ya dawa kutoka Madagascar kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hapo jana. Dawa hiyo anasema itafanyiwa uchunguzi na utafiti kabla ya kuanza kutumiwa na Watanzania. Mbunge CCM wasomewa mashitaka 12 ya uhujumu uchumi. Ukurasa wa pili kuna undani wa taarifa hiyo. Chadema waoji wapime wapi korona kurejea bungeni. Ukurasa wa pili kuna undani wa taarifa hiyo. Sasa nimekamata gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe habari ambayo imepewa uzito wa juu kabisa inasema mkakati ovu wa kumng'oa Mbowe wafichuka. Katika habari picha hapa anaonekana Rwakatare, anaonekana Mwambe, lakini pia anaonekana Job Ndugai, Freeman Mbowe katika habari picha ya pamoja kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Hatugawi dawa ya korona ni kauli ya Kabudi, asema hajafuata kikombe cha babu Madagascar, Nimri waja na nyingine. Wanasheria wa mnyuka Spika Ndugai, usajili wa laini za simu wazua tatizo ni kauli ya Twaweza, lakini pia akutwa amejinyonga kwa tracksuit, ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu. Mbunge Nchimbi waibua wana CCM, limeandika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mrema atangaza kumuunga mkono Rais Magufuli. Waziri Mwakyembe akerwa waandishi kuzushiwa korona. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu. Na sasa hii inanipeleka moja kwa moja kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya michezo, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti ambazo zimekuwa zikipambwa pia kwa habari za michezo. Ninalo gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe limeandika kisa Rasta Simba Yanga kimenuka, Jangwani watua Ghana kutibua dili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema huyo Sheva alivyonoga hadi raha, Niyonzima afichua siri yake Msimbazi. Lakini kwenye taarifa nyingine Durant aambiwa atulize mori NBA. Nikigeuza ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti lenyewe laandika noma sana, Messi ni yule wa Guardiola, huyu ni wa kawaida sana. Imeandikwa hivyo. Nikiachana na gazeti la Mwanaspoti sasa nikamate gazeti Mtanzania Fikra Kinifu lenye ukurasa wa nyuma laandika Lamine anogewa Yanga, lakini pia Fari atampiga vibaya Joshua.
Ni kauli ya kocha. Habari hiyo kwa undani wake utapata katika ukurasa ule wa 23. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe laandika Mwamnyeto afurahia kugombewa, ndivyo ambavyo limeandika katika habari kubwa kabisa. Lakini pia Wachina wa mchezo wa kubahatisha mbaroni Moro, Watford nayo yapinga viwanja huru, ni gazeti ambalo ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili. Ighalo ataka kuendelea kubaki United, ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Mwananchi ukurasa wa nyuma lenyewe laandika timu ligi kuu bara kubadilisha watano, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini pia mastaa watofautiana ligi ya NBA kuendelea, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake ule wa nyuma. Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe laandika Mwamnyeto awataja Yondan Nyoni Morris, lakini pia Cheka ataka kumrisi John Anea, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mtibwa Sugar yafunguka Humudi kwenda Yanga. Na hadi kufikia hapo mimi nimekamilisha kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya nyumbani Tanzania kwa lugha adhimu ya Kiswahili, zile kurasa za mbele na kurasa za nyuma ambazo huandika habari za michezo na burudani. Mimi ni Anthony Komba, endelea kufuatilia Huwa TV.